Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake kote nchini kutumia fursa za kiuchumi wanazozipata ili kupunguza umasikini uliokithiri hasa kwa wanawake waishio maeneo ya vijijini.
Makamu wa Rais amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa tamasha la 14 la jinsia lililoandaliwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP.
Uwezeshaji wanawake kiuchumi ni nyenzo muhimu katika kukuza usawa wa kijinsia na kuiwezesha Tanzania kufikia azma yake ya kufikia uchumi wa kati unaoendeshwa na viwanda. Kwa kuzingatia hilo, serikali imechukua hatua mbalimbali ili kumwezesha mwanamke kujikomboa kiuchumi. Hatua hizo ni pamoja na kuanzisha Benki ya Wanawake Tanzania. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya kuifufua hii benki ili ibakie kuwa ni benki ya wanawake, ikawa wateja hawatakuwa wanawake peke yake, lakini ikiwa na jina Benki ya Wanawake, ownership ni yetu, na kwa maana hiyo ni wajibu wetu kuitumia kuhakikisha haifi na kuhakikisha sote kwa pamoja tunahangaika kuitafutia ile benki mtaji.
Wake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TGNP Dr. Vicensia Shule amesema bado suala la unyanyasaji wa kijinsia ni suala linalohitaji ufumbuzi mtambuka ili kuwa na jamii imara kwa sasa.
Wanazidi kusukumwa pembezoni, wakionekana kama sio sehemu ya jamii. Kwa ufupi kabisa, takwimu zinaonyesha kwamba takribani 60% ya wanawake wanaishi katika umaskini uliokithiri.
Kwa chini.
Kwa mwaka 2015 inaonekana kwamba asilimia takribani 33 ya watu wa vijijini wanaishi katika umaskini ukilinganishwa na asilimia 4 tu ambayo kwa Dar es Salaam iliyoko Dar es Salaam na asilimia 21.5 katika miji mingine. Sababu kuu za umaskini huko vijijini ni uwekezaji hafifu, miundombinu, ukuaji mdogo wa sekta ya kilimo, kukiwa na wastani mdogo wa asilimia 3.3 kwa mwongo mmoja, tukiangalia kwa takwimu za 2014.
Kufuatia changamoto hizo za masuala ya kijinsia, makamu wa rais amemwagiza kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam kuhakikisha madawati ya kijinsia yanafanya kazi ipasavyo na kumaliza kabisa kasoro zilizopo kwa sasa.
Naam, tukiachana na taarifa.